Waziri wa Hazina wa Marekani Scott Bessent ameonya kuwa Washington inaweza kuongeza vikwazo na ushuru wa pili kwa India kutegemea matokeo ya mkutano wa Rais Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin unaotarajiwa kufanyika Ijumaa hii mjini Anchorage, Alaska. "Tumeshapiga ushuru wa pili kwa wenyeji wa India kwa kununua mafuta ya Urusi, na ninaweza kuona kama mambo hayataenda vizuri, basi vikwazo au ushuru wa pili unaweza kupanda, alisema Bessent katika mahojiano na Bloomberg TV Jumatano. Mapema mwezi huu, Trump aliweka ushuru wa adhabu wa asilimia 25 juu ya ushuru wa awali wa asilimia 25 dhidi ya India kwa sababu ya kununua mafuta na silaha kutoka Urusi. Trump amesema hatua hizo ni sehemu ya mpango wa kuimarisha uchumi wa Marekani na kufanya biashara ya kimataifa kuwa yenye usawa. Ameitaja India mara kadhaa kama mnyanyasaji wa ushuru, akilenga kupunguza upungufu wa biashara wa dola bilioni 45 kati ya Marekani na India. Tangu kuanza kwa vita vya Ukraine, India imeongeza kwa kasi uagizaji wa mafuta kutoka Urusi. Mwaka 2021, asilimia 3 ya mafuta yake yalitoka Urusi, na mwaka 2024, asilimia 35 hadi 40 ya uagizaji wote ulikuwa kutoka Urusi. Delhi imetetea uamuzi huo kwa kusema ni njia ya kulinda wananchi wake masikini dhidi ya gharama kubwa za nishati, ikisisitiza kuwa kama mteja mkubwa wa nishati analazimika kununua mafuta ya bei nafuu zaidi sokoni. Ushuru mpya wa jumla ya asilimia 50 unaotarajiwa kuanza kutumika tarehe 7 Agosti umeelezwa na baadhi ya wachambuzi kama karibu na zuio la biashara kati ya nchi hizi mbili, India na Marekani. Hatua hii inaweza kuathiri vibaya sekta za kuuza nje za India, hususan nguo na vitu vya thamani, na kupunguza ukuaji wa uchumi wa taifa hilo kwa hadi nusu ya asilimia. Mazungumzo ya kibiashara kati ya Delhi na Washington ambayo yamekuwa yakiendelea kwa miezi kadhaa yamekwama kutokana na msimamo wa India kutopunguza ushuru wa kilimo na bidhaa za maziwa. Onyo hili la Marekani linakuja wakati ambapo Trump akijaribu kuandaa makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Urusi na Ukraine. Jumatano, Trump alitishia adhabu kali iwapo Moscow haitokubaliana na mpango wa amani. Bessent ametaka Ulaya kuunga mkono Marekani kwa kuweka pia vikwazo vya pili dhidi ya nchi zinazoshirikiana kibiashara na Urusi. Kwa sasa macho yote yameelekezwa Alaska, ambako matokeo ya mazungumzo kati ya Trump na Putin huenda yakaamua hatima ya uhusiano wa kibiashara kati ya Marekani na India na hata mwelekeo wa uchumi wa Asia.